Muendelee kufanya kazi kwa uweledi mkubwa sana, kwa uadilifu mkubwa sana na kwa uaminifu, iwe ni katika private sector ama public sector. Lakini vile vile tuwe mfano katika jamii. Huwa nawaambia wahandisi, hasa vijana vijana hao, wahandisi wakubwa wanajua, lakini wahandisi vijana vijana nawaambiaje, you should look like an engineer, you should talk like an engineer, you should feel like you are an engineer, sound like an engineer, appear like an engineer. Nawaambia wahandisi, nadhani the same kama hapa, tuwe mfano wa kuigwa kwa namna zote katika jamii, kwa sababu taifa linakutambua. Kama taifa linakutambua kwa kusajiliwa, maana yake wewe unatambulika kitaifa. Wewe ni mwakilishi wa taifa pale ulipo kwa fani ulionayo. Hilo ni muhimu sana. Linategemea mafundi sanifu kwa wingi sana, linategemea mafundi mchundo kwa wingi sana, na hasa viwanda vya kwetu hivi, viwanda vya aina yetu ambayo sio high tech. Hatutegemei hapa mtu atengeneze kiwanda cha robots kinachotumia robots. Tunategemea mwekezaji yoyote kwa ngazi zote awekeze kutumia rasilimali watu iliyopo. Rasilimali ya watu hiyo ni engineers, technicians and artisans. Mheshimiwa, challenge tulionayo, changamoto tulionayo, mafundi sanifu hawatoshi kabisa na mafundi mchundo artisans hawatoshi vile vile. Kwa utafiti uliofanywa miaka kama moja na nusu iliyopita, miwili moja na nusu iliyopita, ulionyesha kwamba wahandisi, ratio ya wahandisi to technicians to artisans nchi hii kwa sasa, kwa wakati ule, nadhani haijabadilika sana, ni 1 to 0.5 to 8, 7.5 to 8. Maana yake kwa kila mhandisi mmoja wanashare nusu technician, lakini wana mafundi mchundo kama 7 au 8. Ratio inayotakiwa ili tuweze kusustain development yetu ni 1 5 kwa 25. Kwa kila mhandisi mmoja tuwe na technicians 5, lakini tuwe na mafundi mchundo 25. Sasa kwa hali ilivyo si nzuri. Ni rahisi zaidi kumpata mhandisi kama unamhitaji kumpa kazi kuliko kumpata fundi sanifu.
Kukopesha hawa kada hizi ambazo zina upungufu kwa sababu tu ni bodi ya juu. Sisi tulifikiria ni jambo jema, kwa sababu kwa nini uwe na bodi nyingi sana wakati uwe na gharama nyingi za kiuendeshaji, wakati nyinyi mmeshaweka mifumo tayari ya kiuendeshaji, na hili swala lingekuwa rahisi tu. Kama kuna ugumu, basi tutengeneze bodi nyingine, kwa sababu hatuwezi kuendelea na hali kama hii halafu tukawa tunamwongopea Mheshimiwa Rais kwamba tunajenga uchumi wa viwanda. Kwa hiyo mimi nitaomba kwa kweli hili mlifanyie discussion ya kina. Tunapenda kuona hii namba inayokuwa 22 kwa wahandisi versus milioni 1000 kwa mafundi sanifu inabadilika, wasaidie. Lakini pia tuwe waadilifu. Miradi mingi inayotekelezwa kwenye serikali kupitia halmashauri kwa mfano imekuwa haitekelezwi vizuri, lakini mingine imekuwa ikisimamiwa na sisi hao mateknishani. Kwa sababu zipi? Unakuta mradi umetumia zaidi ya shilingi bilioni 1 lakini haufanyi kazi, hasa miradi ya maji. Kwa sababu gani? Kwa hiyo mimi naomba kila mtu ajitathmini mwenyewe na aweze kujua kwamba anao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunakuwa mstari wa mbele katika kuilinda nchi yetu, kufanya vizuri na kutunza heshima yetu. Na katika kufikia sasa kupata hawa mateknishani ambao tunawahitaji, niombe bodi Wakati mwingine tunafanya training lakini tunakuwa ni kama gari lisilojua linataka kufika wapi. Tumekuwa tukizalisha wanafunzi kutoka kidato cha kwanza mpaka cha nne na hao wengine. Kwanza tuwe na roadmap ya kila sekta. Tunahitaji mafundi wa aina hii kiasi gani? Kwa sababu hiyo sasa ndio itazidi kuonyesha uhalisia. Kuna wakati niliwahi kuwaomba wataalamu mbalimbali, viongozi, nikasema tuwe na roadmap ya ujuzi, namna ya kuandaa ujuzi. Labda hawakunielewa.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.